Mke wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye amehifadhiwa katika gereza la Ukonga akikabiliwa na mashtaka mawili, mashtaka ya kusema uongo kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia shtaka kubwa ambalo linamkabili ni shtaka la uhaini, ambapo akikutwa na hatia basi hukumu yake ni kunyongwa. Sasa kupitia mkutano ambao unaendelea wa IDU ambao Tundu Lissu pia angekuwa yuko huru basi angehudhuria mkutano huo. Mke wa Tundu Lissu alipewa nafasi, alikaribishwa kwa ajili ya kutoa chochote kitu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa Tanzania, ambapo mama huyo amemlilia kwa uchungu kwelikweli mume wake Tundu Antipas Lissu ambaye amekamatwa, si ndio? Anaitwa Alicia Magabe ambaye pia ni mwanasheria. Sasa wakati mkutano huo wa IDU ukiendelea, International Democracy Union umefanyika siku ya leo, basi walichukua mabango ambayo yameandikwa I stand with Tundu Lissu, lakini pia mke wake alikuwepo hapo na akakaribishwa kutoa speech ndogo. Nitakuwekea umsikilize hapa vile ambavyo anazungumza. Lakini pia mkutano huu kutokea Chadema ulitakiwa kuwakilishwa na naibu katibu mkuu Amani Golugwa ambaye tuliona siku ya jana amekamatwa na askari katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere ambapo alikuwa akijiandaa kusafiri, si ndio bwana? Kwa hiyo ndo hivyo, hicho ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini alichokizungumza mke wa Tundu Antipas Lissu of course kimegusa hisia za watu wengi, vile ambavyo ameonekana akimlilia mume wake huyo, akiwa na uchungu kwelikweli ndani ya moyo wake. Of course ni speech ndogo ambayo imeshika kweli kwenye mitandao ya kijamii ambapo wengi wamecomment, si ndio, kuhusiana na kile ambacho amekizungumza. So nitakuletea maoni hayo muda si punde, lakini kwa sasa msikilize hichi ambacho alikizungumza mara baada ya kukaribishwa kwenye mkutano huo wa IDU. Mtazamo wako ni nini? Hakikisha umecomment kwa hiki ambacho kimezungumzwa hapa, lakini pia hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
At this moment, I would like to invite the wife of the Honorable Tundu Lissu, Mrs. Alicia Magabe, to join us.
Tundu Lissu would have been here had he not been arrested and charged for treason, which in Tanzania carries the maximum penalty of death. Thank you very much for allowing me to be here and speak to you all regarding the situation in Tanzania. Thank you very much.